Watu wamewaaminisha watu kwamba fulani anakuja. Sasa naambiwa bana, nikiposti kazi za chama kuna watu nawavuruga sana. Sasa mbona huyu anaposti tena mikutano ya Chadema afu tumeambiwa anakuja? Kwa watu wa mikoani wakawa wanapiga sana simu. Lakini nikaona sio tu hivyo, ikatokea na uchokozi wa makusudi tu. Nikajua lakini ni trick ile ile ya kuonesha watu tu kwamba tuko nao pamoja. Mtu mmoja akatuma risiti kwamba amesaidiwa fedha, na fedha ile aliyosaidiwa ilikuwa ni sababu ya kumsaidia kwenye vita vyake dhidi ya Akidi. Kwa maana yake anaonesha kwamba tuko pamoja, ili wale watu ambao wako 50-50 kwenye maamuzi waone kwamba ngoma kumbe Boni tunaye. Na maadamu wenyewe ndio walikuwa wameanza uchokozi na jambo hilo nilijibie kwa kadri walivyolileta. Yule bwana kumsaidia mimi sio jambo moja, na sio kila anamsaidia anatangaza. Mimi nina loji inaitwa Tubuke pale maeneo ya External Ubungo. Yule bwana alikuwa na kesi hapa ya kupiga picha msafara wa mkurugenzi wa usalama wa taifa huko kwao Mwanga huko. Akawa anaripoti Oysterbay kila baada ya wiki mbili. Na mara zote akija Dar es Salaam kuanzia 2020 siku 19 ile mpaka 2021. Bure, ni kawaida tu kwa viongozi wa mikoani wakija kwenye loji yangu, kama kuna chance yule mhudumu ataniambia kaja mtu fulani, wanakaa bure, kuwasaidia sio jambo kubwa. Na kuna mtu anasema ili siti fake, sio fake. Na mimi nimemwambia tuma zote, mbona tuma moja? Na maada hilo jambo mliongea wala sio fake. Ni kweli nimemsaidia msaada huo. Na kumsaidia kwangu kwa mwezi huo nini kilifanyisha asaidiwe? Yule bwana alikuwa hotelini pale Golden Park Sinza. Wenye hoteli amekaa bure pale, sijui watu walimwahidi watamlipia, wakamtelekeza. Kwa hiyo imefika stage wenye hoteli hawataki alale, lakini vile vile wanataka alipe. Mimi kwangu yeye kwenye risiti yangu ile niliyomtumia na message call kama 50 za kunisumbua, kaka nazalilika, nazalilika kabla ile risiti. Nilivyoona usumbufu kwa 300,000 tu, alikuwa leo 270,000. Nikamtumia shilingi 300,000 na akalipa. Na sio hivyo tu, juzi mwambia wale wenye hoteli, yule kijana wenu mjinga yule ambaye mlikuwa mnasema mnamdai nikamsaidia mkatoka. Anasema nimemsaidia kwa jambo hilo, anasema tena tunamtafuta tunamdai 74,000. Sasa kwenye jambo lile bwana Mchome la vita vya Akidi amepotoka. Kwenye chama hiki niwaambie kitu kimoja, kitu ambacho nakijua kutoka rohoni mwangu. Hiki chama tukawa na makundi. Lakini ukiwa na kundi ambalo linaenda kuangamiza chama, kuna watu wanakukimbia. Na kuna watu the moment unadhani wewe sifa, ukiwaambia tuko na CCM, dola imetuahidi majimbo, yani hao watu wakinyanyuka ndio wanakuona wewe ndio kiazi. Wana Chadema mimi nawajua. Fanya mambo yote vile unavyojinasibisha uko na dola, uko na CCM, wanafanyaje? Wanakukimbia. Kwa the moment yule bwana kuanza kuona watu hapa mjini wanamkimbia, hajui ni hilo hilo jambo lake na hiyo hiyo mambo ya Akidi. Yupo hapa Dar es Salaam, hata tunavyoongea kwa Dar es Salaam. Na tunajua amepangiwa apartment Masaki na msajili wa vyama vya siasa, analindwa na askari. Na kijana mmoja hapa alikuwa rafiki yake sana, alivyoona yule bwana dola ndio iko naye, yule bwana akaja kwangu kushtaki. Yule bwana yuko wapi? Alika yuko wapi? Yule pale. Huyu alijua ni vita tu ndani ya chama ya kawaida. Kaa tu haina shida. He, anaona bwana yule wako baa siku moja wamegombana na mteja mwingine, anapiga simu zinakuja defender tatu ba. Maalika akasema bwana huyu mbona sio, sisi tujua mambo ya makundi yetu tu ndani, ugomvi wetu wa ndani. Huyu serikali huyu. Sasa huyu ana haja ya kusaidiwa 300,000 na Boni ili ashinde Akidi. Yeye ana dola, hahitaji 300,000. Apartment ni dola 2,000 kwa mwezi. Sasa yeye anahitaji jambo Boni amsaidie hiyo hela? Hahitaji.
Lakini wale vijana wale kutoka nao kaskazini mwanzo walikuwa wako naye Bennett, wakiamini ni vita tu ya mambo ya timu na timu na timu. Walivyoona hivyo, watu wa kwanza kuja kushtaki kwangu ni wao. Na sio hivyo, yuko baa anampigia msajili mbele za watu, msajili mwenyewe acholeka tu. Kuna vitu msajili angejua angepotezea tu. Wako baa, yule bwana anapiga simu anaweka loudspeaker, hey, hili jambo tuambie barua matokeo lini? Ambia Mnyika ule mwezi ana pale ofisini. Ba wale pale wapo. Wameenda chooni wanatetemeka wale. Kaka, hili jambo mbona liko hivi? Sasa kama wale wadogo tu wanaona ujinga wa namna hiyo, mimi yaani wewe yaani yule anaona hilo jambo si sawa, mimi ndo nitaona liko sawa. Kwa tukiwakimbia tuna sababu, sio kama tunawaonea. Tunavyojitenga nao sisi, maana imekuwa ni mlengo wa timu ya Mbowe, imekuwa na mlengo wa kushoto kulia. Wa kushoto umeegemea kule, wa kulia umeegemea kwenye chama. Tumejitenga timu hizo kutokana na watu na vitendo vyetu. Sawa timu Mbowe, lakini nyinyi wenzetu mmeegemea wapi? Na matendo yenu yanaelekeza nini? Sasa mimi nina haja tu kujibu kwa mabomu kwamba mimi ni mlezi wa timu Mbowe. Wametengwa kweli, tumegawanyika. Wasema timu Mbowe imegawanyika, tumegawanyika kweli. Kuna watu ambao tunaamini katika tukua mapambano na kumsaidia mwenyekiti Mbowe, na kesho tunamheshimu na tutamlinda. Moja ya jambo kubwa ukitaka kumsaidia Mbowe ni kulinda legacy yake, asikae na hao watu wa ajabu ajabu wa namna hiyo. Kwa sababu sisi tunampenda Mbowe, hataki Mbowe kama TLP, kama Agustino Lyatonga wa TLP. Kutoka kwa yule giant mpaka unakuja kuwa mtu hata ukipita mwenyekiti wa serikali ya mtaa ashtuki. Na watu wanaofanya watu mashuhuri kama wale waporomoke ni watu kama wale wajabu ajabu. Kwa hiki tunachokifanya si usaliti dhidi ya Mbowe. Sisi ndo tuna uchungu na Mbowe na kumlinda na matendo ya kidhalimu na ya kijinga. Mbowe ni icon ya siasa nchi hii. Wewe mtu anashinda na mbona sijui na msajili, baadaye anatembea na msafara wa polisi, baadaye anakuja kupiga picha yuko na Mbowe nyumbani kwake sehemu gani? Anamtengenezaje picha Mbowe na kivuli chake? Hapo anasema Mbowe anatukana, anawaambia nyinyi ndo mnamtukanisha. Mbowe atukani bila sababu ya msingi. Nyinyi ndo mnamtukanisha Mbowe. Mnaenda mnachokoza nyuki, mnakuja kumfanya Mbowe kama ngome yenu shield ya kujikinga dhidi ya matusi. Atatukana tu baba watu hata bila kujua ugomvi umetokea wapi. Kwa sababu nyinyi mnaenda kuchokoza watu afu mnakimbilia pale alipo Mbowe. Kwa nini wengine hawatukani? Kwa nini wengine hawazalilishwi? Kwa nini wengine hawaonewi? Sisi kwenye solidarity yetu kama nilivyosema, tulikuwa tumeenea kila sehemu, hakuna mazingira mtu angeonewa ndani ya chama hiki eti kwa sababu tu alimuunga mkono Mbowe. Si kweli. Hiyo chance hamna. Lakini katikati ya vitendo hapo vikaanza wengine, nitoe mfano kwa mfano wa G55. Wameanza sikuwakimbia kwa sababu kwanza G55 wenyewe vilivyoanza naifahamu. Lumola anajua. Tulikuwa naye kwenye hiyo group. Tumekaa tumeona tumekuwa added tata, mimi nimekuwa added, Sugu added, mwenyekiti wa kanda ya kusini added Mayala. Vipi? Hao wanaulizana, hakuna kikao, tutafuta wabunge waje huko kina Lumola. Sasa hao ndio vijana wa Chadema ambao wanaamini kila kitu ni kwa ajili ya mambo ya ndani. Lumola place ya kwanza tu kaandika waraka mrefu kwamba kumbe mna mambo yenu, mimi natoka. Nilifikiri tulikubaliana ni platform ya kuweka malalamiko yetu au maoni yetu dhidi ya chama, namna gani ambayo tumeenda mbele. Akawauliza pana sababu gani ya nyinyi kuita presi? Na ilipoanza hata hao wenyewe walikuwa na baadaye wanatoka mbele kwenye vyombo vya habari, hata sio G55 wala sio waasisi. Ni vijana wa kina Lumola pale, alianzisha group, alianzisha Asenga na wakina Lumola ambao walivyoambiwa tu kuna kikao mbele, wakasema tutengeneze platform, na wala hakuna mtu alikaa kikao kusema tutengeneze group liko hivi kwa ajili ya uasi. Mwingine tu akaona fursa kwamba sasa group hili ndio la kupambana na chama. Mimi kama unavyosema, nikawaita ndugu zangu, nilijua tu ya mambo ya Mbowe tunabaguliwa yatakuja. Bambo macheze ya umeme kwa mkono. Wao una maana gani? Kaambieje? Hivi jamani, tuseme ukweli. Kuna chama cha siasa kitakubali muanzishe kundi au taasisi ndani ya chama, alafu hiyo taasisi nyinyi kazi yenu kila siku presi, mnapambana na chama. Mpaka ya mwisho nikampigia mtu mmoja awashauri, Pasaka maaskofu nchi nzima wanatetea Chadema, wanampigania Lissu. Nyinyi mnaenda kutoa tena G55 mnashambulia chama. Nikamwambia ongea nao wale, mimi najua mwisho wao. Watakuja kusema yani wale kuna kitu watakutana nacho, nilijua. Na hiko kitu watakutana Mungu mkubwa. Katika kitu ambacho nashukuru Mungu chama changu ni busara kuto kudili nao mpaka wameondoka wenyewe. Lakini naamini sasa, naamini sisi ndo timu boy tungekuwa madarakani, mtu angetufanyia vile kwa place ya kwanza alikuwa sio tu mwanachama Chadema, wala asingerudi place ya pili, wale wale wasingekubali place ya kwanza, mtu huyo angekuwa shafurushwa chama. Lakini unawaambia place 7, mpaka nafika stage mtu ajitamii katibu, mimi mwenyekiti, mimi katibu, mimi msemaji. Taasisi hiyo nani atavumilia? Hata chama kidogo, hata TLP atakuvumilia? Kwa hiyo wewe mpaka unasema unakuja kufanyiwa jambo, tujiulize, si wananchi watu wote hivi? Yaani wewe mpaka unafanyiwa wewe, watu wengine imekueje? Mungu mkubwa, katika wale wote hamna mtu ameandikiwa barua. Wametishwa na vivuli tu. Jitu kubwa tunamkimbia mwenyekiti wa tawi. Peoples. Peoples. Kwa mara ya kwanza nchi imejua wenye vitu wa tawi wa Chadema kumbe wana nguvu. Maana huku juu viongozi wakarelax tu wakawaacha na ujinga wao. Lakini sisi kama ndugu, kwa sababu wale ni ndugu zetu, tulikaa nao, na moja wajibu tuliofanya, mimi na baadhi ya watu nadhani tulikuwa tunakutana, hatukuwahi kuwatenga. Mimi nikisema kabisa katika jambo sio la unafiki, sikuwahi kuwatenga. Ila katika mara zote nimwambia njia yenu hamtoki salama. Kila ukiwa ceasefire wekeni chini. Ikafika stage kwenye iko kigrupu unachowashauri wanaunda kingine cha pembeni. Yaani wananiona mimi unawakwamisha kwamba sasa wanashtukia tu kwamba kuna press G55 wanaongea. Mimi naijua ilipoanza, na ndio maana wewe ushangai kwa mfano kwenye G55 kwa nipa na wajumbe kamati kuu mle ndani palikuwa kina Sugu, wakina Mahala, wamekuwa added na hao wakina Lumora na Asenga. Lakini mbona hawakuwa na madhara? Kwa sababu ya nature ilianzia kwenye bunge. Kuna group la WhatsApp inaitwa Bunge la Wananchi, ambao wao walikuwa na mjadala mkali sana. Wakasema hapana, kama mjadala umekuwa hivi maana yake tuna pande mbili. Wakajiamua watu wenye upande mmoja wajiunge pamoja. Na hakuna mtu chama hiki kwa kutoa waraka ule angeadhibiwa, hamna. Kwa sababu moja tu. Mimi nilikuwa mahakamani siku hiyo hapa Lissu anaongea. Alisema tusiwakatie tamaa. Aliwaona wanakengeuka.